Jina la Bwana wetu Yesu Kristo. My name is Apostle Prophet David from Tanzania, Dar es Salaam. So nina title nzuri ambayo inaweza kukubariki, inaweza kukufanya usogee katika madhabahu ya Mungu kwa mara nyingine tena. So title hiyo inasema unapita kwenye tabu kiasi kwamba huwezi kuomba tena. Yaani unapita kwenye jaribu inafika kiasi kwamba huwezi kuzogelea tena madhabahu ya Mungu, huwezi kuomba. Yaani kuna kipindi ambacho jaribu inabana maisha yako, yani mpaka unasema oh my God, sijisikii kwenda kanisani, sijisikii kumwomba Mungu, sijisikii kwenda machoni pa Mungu. Lakini kuna kitu nataka nikukumbushe katika siku ya leo. Japokuwa unaweza kuwa saizi unapita kwenye changamoto mbalimbali, jaribu, alafu ghafla hujisikii kwenda kanisani, aidha hujisikii kumwomba Mungu. Jua ya kwamba bado Mungu anakuhitaji. Bado Mungu anahitaji usogelee madhabahu. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 77 na mstari wake wa pili inasema hivi: siku ya taabu yangu nalimtafuta Bwana. Siku ambayo unapitia shida, unapitia changamoto, hiyo siku ndio siku ya kumtafuta Mungu. Unapopitia changamoto, alafu adui zako wanajua kwamba unapitia changamoto, alafu baada ya kupitia changamoto unaongeza tena kutokwenda kanisani, ambayo changamoto hiyo inawezekana Mungu anaweza kaisolve kwa sekunde moja, kwa sali moja, lakini wewe unakaa nao miaka 10. So hiyo ni tatizo kubwa sana ambao Wakristo wengi wanapitia. Ni mtihani ambao Wakristo wengi wanapitia. So unaweza kafikiri ya kwamba kukaa nyumbani inaleta solution, lakini 100% kanisani kuna majibu ya Mkristo. Kwenda ministry, kwenda kwenye ibada ya maombi, ibada ya maombezi, ibada ya maji, ibada ya mafuta, kuna jibu ya mahitaji yako. Ndio maana inasema ya kwamba siku ya tabu yangu nalimtafuta Bwana. Siku ambayo niko na shida, siku ambayo napitia changamoto, ndio siku ambayo nalimtafuta Bwana. So katika majaribu yote unayopitia, mtoto wa Mungu, lazima umtafute Mungu. Haijalishi hiyo jaribu ina miaka mingapi, lakini ni wewe kuchukua tu hatua na kumtafuta Mungu. Isikufanye jaribu ushindwe kumwomba Mungu, ushindwe kumlilia Mungu, ushindwe kusogea machoni pa Mungu, ushindwe kutengeneza na Mungu wako. So hiyo ni asilimia kubwa ambayo Mungu anashindwa kuwatetea watu, aweza kuwapigania watu katika majaribu. Maana jaribu linapoinuka ndani ya maisha yako, ghafla tu na wewe unapoteza mwelekeo. Lakini unapokuwa na mwelekeo, jaribu pia nalo litakuogopa, litatishika. Maana Biblia inasema ya kwamba ukisoma pale, mkono wangu ulinyooshwa usiku, haukulegea. Yaani wakati hata jaribu lilipoinuka, mkono wangu haukulegea kumtafuta Bwana. Nafsi yangu haikumwacha kumtafuta Bwana. Mikono yangu haikuchoka kutoa sadaka. Nilitoa zaka kile itwapo leo. Kwa sababu gani? Lile jaribu lipite. Kuna siri kubwa katika maombi wakati wa jaribu. Wakati unapitia changamoto, wakati binadamu wengine wanakusahau, hapo ndipo unachukua nafasi kubwa ya kwanza kupray, kwanza kumlilia Mungu, kumwomba Mungu, kumuonesha Mungu shida ninayopitia ni hii, ni hii, ni hii, ni hii. Usilegei, moyo wako usiingiliwe ndani na udhaifu. Roho ya uvivu, roho ya uvivu ni uchawi ndani ya maisha yako. Jisikie kumrudilia Mungu, jisikie kusogelea madhabahu ya Mungu. Kumbuka ni mangapi ambayo uliyapitia, lakini Mungu alikusolve, alikusaidia, alikupigania, alikushindia. Je, sembuse umekosa pesa ya kulipia watoto ada? Sembuse umekosa pesa ya kupata chakula nyumbani kwako? Leo unasaulika kwamba kuna matatizo mengine Mungu alikusolve. Jua ya kwamba changamoto yote ile ipeleke machoni pa Bwana. Biblia inasema kinachokuwa kigumu machoni pa mwanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Believe. Tia matumaini yako kwa Kristo. Amini. Pasipo yeye hatuwezi jambo lolote. Maana ni yeye hatutiaye nguvu katika mambo yote. Ghafla tu unapata jaribu, ule unatafuta waganga wa kienyeji. Unaanza kimbia kwa waganga wa kienyeji. My God, mtoto wa Mungu, unaenda wapi? Kristo ana haja na wewe. Kristo ana haja na wewe.
Usiendekeze sana mwili wako kupeleka katika njia zisizo sahihi machoni pa Bwana. Usielekeze sana mwili wako ukupelekeshe gisi unataka. Biblia inasema ya kwamba roho ni tayari, lakini mwili ni dhaifu. Amini ya kwamba usipoteze mwelekeo katika kusali na kuomba. Ukisoma pale sura yake ya mstari wa 10 inasema, nikasema ndiyo udhaifu wangu huu, lakini nitaikumbuka miaka ya mkono wa kuume wake aliye juu. Japokuwa napitia changamoto, japokuwa napitia shida, japokuwa niko ndani ya kilio, japokuwa watu wamenikataa, japokuwa watu wananipiga vita, sio kwamba Bwana yupo pamoja nami. Mungu yupo pamoja nawe. Biblia inasema akiwa upande wako, hakuna atakayekuwa juu yako. Hiyo shida ulionayo ipeleke kwa Kristo, hatakutetea. Ndugu mpendwa, tunataka kuanza mwaka wa 2023. Ni muda wako wa kujiambatanisha na Mungu. Ni muda wako wa kukaa machoni pa Kristo. Nataka nikwambie kwamba neema ya Mungu bado inakutafuta. Neema ya Mungu bado inakutafuta. Niite Nabii David. Popote ulipo, neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Unaweza kutuma sadaka yako kupitia namba hiyo ambayo inapita kwenye screen yako ya TV aidha kwenye simu yako. May God bless you in Jesus name.